Ndugu washiriki wa mafunzo, dhamana mliyopewa ya kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania bara ni kubwa, ni nyeti, ni muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Hivyo, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inawategemea kwa kuzingatia utendaji wenu, muwajibike ipasavyo katika kipindi chote cha utumishi wenu kwa tume hadi hapo tutakapokamilisha jukumu hili la uchaguzi mkuu. Katika uteuzi huu, tume iliwateua wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Kwa niaba ya tume, tuwafikishieni kwao salamu hizi na za pongezi pamoja na mategemeo tulionao kwao na kwa maslahi ya taifa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuwa mafunzo haya yanajumuisha washiriki 119 kutoka mikoa ya Tanga na Kilimanjaro ambao ni waratibu wa uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, maafisa uchaguzi na maafisa ununuzi, na kwamba mafunzo kama haya yatafanyika kwa wakati mmoja katika mikoa ya mingine kama ilivyokwisha kutajwa. Kifungu cha 20 cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024 kinasema, na nanukuu, kwa madhumuni ya sheria hii, mtumishi aliyeajiriwa, aliyeteuliwa au aliyeazimwa na tume kwa kipindi chote atakachokuwa anatekeleza majukumu ya tume atachukuliwa kuwa ni mtumishi wa tume na atatakiwa kuzingatia katiba, sheria hii, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani na sheria nyingine yoyote inayohusu utekelezaji wa majukumu ya tume. Mwisho wa kunukuu. Nimenukuu kifungu hicho kwa msingi wa kuonesha mambo manane yafuatayo. Mosi, kwamba tangu siku ya uteuzi wenu nyinyi ni watumishi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi katika utekelezaji wa majukumu yenu ya uchaguzi. Pili, kwamba utendaji na uwajibikaji wenu kwa kipindi chote cha utumishi wenu kwa tume mtawajibika kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na sio mamlaka nyingine, isipokuwa kama jambo hilo litahitajika kwa mujibu wa sheria nyingine ya nchi. Na tatu, kwamba taarifa zozote za uchaguzi zinapaswa kutolewa kwa tume na sio vinginevyo. Aidha, iwapo itakuwa vinginevyo, muwe na kibali kutoka kwa mkurugenzi wa uchaguzi. Na nne, kwamba simamieni viapo vyenu vya kutunza siri na kujitoa au kutokuwa mwanachama wa chama cha siasa katika kipindi chote cha uchaguzi. Hivyo basi, katika utekelezaji wenu wa majukumu, zingatieni matakwa na masharti ya kifungu hiki ili kuepuka kuonekana mnawajibika kwenye mamlaka nyingine tofauti na tume katika kipindi hiki.
Kwa majina mimi naitwa Stanislaus Mwita, ni kaimu mkurugenzi wa uchaguzi. Tupo hapa Kilimanjaro kwa ajili ya kuendesha mafunzo ikiwa ni maandalizi ya uchaguzi mkuu. Mafunzo tunayoyafanya hii leo tunafanya kwa waratibu wa uchaguzi wa mikoa, ambapo hapa tuna mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Tanga. Lakini pia tunafanya mafunzo kwa wale wasimamizi wote wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi, ili kwa lengo la kupeana kujua sheria, taratibu na kanuni na maelekezo mbalimbali ambayo tume imeyatoa. Ni mafunzo yatakuwa ya siku tatu. Lengo ni kuwajengea uwezo hawa watendaji wa uchaguzi, ikiwa ni maandalizi ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Wanahabari, habari za muda huu tena. Mimi naitwa Bwana Jasper Venance Ijiko, ni mratibu wa uchaguzi wa mkoa wa Kilimanjaro. Na kama ambavyo mnafahamu na kama ambavyo mmesikia, tulikuwa na mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kamishna wetu ambaye ametuzindulia mafunzo yetu leo, ambayo anahusisha mkoa wa Kilimanjaro na Tanga.
Kwa ajili ya wasimamizi wa uchaguzi watakaosimamia na kuratibu shughuli za uchaguzi katika mkoa wetu wa Kilimanjaro na Tanga. Mambo yameenda vizuri sana, tunamshukuru sana kamishna wetu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na tunashukuru pia kaimu mkurugenzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na wote ambao wametuwezesha kwenye ufunguzi wa mafunzo haya, na sasa mafunzo ndio yanaanza rasmi huko ndani, tunaanza kuendelea na tunaamini shughuli za uchaguzi baada ya mafunzo hayo na mwendelezo wako mpaka uchaguzi wenyewe zitaenda vizuri sana katika mkoa wa Kilimanjaro, naamini pia na katika mkoa wa Tanga ambapo mratibu mwenzangu pia yuko hapa.
Naitwa Sebastian Masanja, ni mratibu wa uchaguzi mkoa wa Tanga. Niko na wasimamizi wa uchaguzi, niko na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi na maafisa wengine ambao tume wamewateua kwa ajili ya kuratibu uchaguzi huu ambao unategemewa kufanyika mwezi Oktoba 2025. Tumekuja hapa mkoa wa Kilimanjaro hapa Moshi kwa ajili ya kupata mafunzo kuhusu katiba, kuhusu sheria, kuhusu kanuni na miongozo mbalimbali ya tume kwa ajili ya kwenda kuratibu na kusimamia uchaguzi mkuu unaotegemewa kufanyika mwezi Oktoba. Niko na wenzangu tunafuatilia mafunzo haya kwa ajili ya kujengewa uwezo, kujengewa uelewa ili sasa tuweze kwenda kuifanya kazi hii kwa mujibu wa sheria.